I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Wachimbaji, wachimbaji, wachimbaji. Sasa kabla sijazindua, hebu yule mwimbaji wangu wa RC Band mpya aje tena. Mzee wa Mganyaro yuko wapi? Bado yupo? Tupige tena vitu hapa, alafu ndo nizindue hii workshop. Mzee wa Mganyaro yuko wapi? Au ameshaenda kuchukua mganyaro wake kule? Mnasema? Mnasema?
MIGANYARO kwanza, KM boy, MIGANYARO kwanza, yeah. Smiley time once again.
Haya ni majira ya jioni, jua likirejea kupumzika katika kiota chake, naye MwAnA kWeTu akiwa kigulu na njia hadi hadi katika viwanja vya Mkendo, manispaa ya Musoma hapa mkoani Mara, ambapo kumepambwa vizuri kukiwa na maonesho ya madini yanayofanyika chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Alfred Mtambi.
Wachimbaji, wachimbaji, wachimbaji. Sasa kabla sijazindua, hebu yule mwimbaji wangu wa RC Band mpya aje tena. Mzee wa Mganyaro yuko wapi? Bado yupo? Tupige tena vitu hapa, alafu ndo nizindue hii workshop. Mzee wa Mganyaro yuko wapi? Au ameshaenda kuchukua mganyaro wake kule? Mnasema? Mnasema?
MIGANYARO kwanza, KM boy, MIGANYARO kwanza, yeah. Smiley time once again, baby.
MwAnA kWeTu akiwa hapa alikuwa katika bumbuazi kujua maana ya neno miganyaro, na hapo hapo alimvuta kando mwendeshaji wa shughuli hii, afisa biashara mkoa Mara Timotheo Gambales, na yeye kumpigia simu ndugu Maneno Brasters, na yeye kuyasema haya.
Halo.
Maneno.
Jambo zangu, shikamoo.
Marahaba, kwema kaka?
Kwema, za tangu jana.
Safi, habari ya kwako?
Salama.
Unaendeleaje?
Safi safi, mkuu wangu, niambie.
Safi, haujaonekana?
Ah, huko bosi wangu siji, mimi natarajia kufika tarehe 6.
Ah.
Eh,
Jana kuna neno lilikuwa tunasisimua wajumbe linaitwa mganyaro.
sawa. Ndiyo mganyaro.
Maana yake ni nini?
Yaani mganyaro sawa.
Eh.
Ni yale tuseme marupurupu madogo madogo kwa wanaofanya kazi za maduarani. Mfano labda mfadhili sawa,
Eh.
umeamua kila wanavyofanya kazi labda kaposho 20,000, 10,000, 5,000, hizo ndo miganyaro.
Okay.
Na maana kuna wakati sasa kadri mtu anapokuwa anafanya kazi vizuri, huo mganyaro unapendeza. Kama posho ilikuwa 5,000 5,000, kuna wakati huwa inapanda 10,000, 20,000, hivyo inakuwa ya uhakika.
Mm. Ah, kulingana na kazi zinavyofanyika.
Kulingana na kazi zinazofanyika.
Ah, okay. Hapo nimekuelewa. Kumbe mganyaro ni posho za wachimbaji
Posho za wachimbaji.
au waponchaji.
Yani anaweza akawa ni msimamizi, akawa ni mponchaji, yani tuseme mtendakazi kwenye duara.
Okay.
Ndo mganyaro ile.
Hapo nimekuelewa mkuu wa chama.
Haya bosi wangu, leo upo vitani?
Niko napambana na majukumu lakini nataka nikupe zawadi kidogo.
Aha, nizawadie bosi wangu.
Basi umetamka vema mkuu.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Mgodi wa Nyamishiga na Mwime siyo mibaya, ila wachama na wasimamizi wengine na roho mbaya. Yani natafuta kazi unaniambia unibebe kwenye mgao, ndio utajua ulinibeba mgongo gani. He. Mgodi wa Dutwa John Bina aliuza, Wachimbaji wote tukabaki kwenye giza. Chukua milioni 3, mtajua mtapokwenda. Hii nchi ni yetu wote, ipo siku mtasalenda. Mainspekta wote ni wapongeze jamani, nyie mnasimamia usalama maduarani. Ikitokea ajali kikweli mnawajibika, ingawaje mna njaa mnapenda virushwa rushwa. Niwapongeze mafundi mnaojenga maduara, bila nyie hakuna mgodi hata wakibisha inshallah. Haki zenu ziangaliwe ili twende sambamba, sio mnadai dwala hadi linakata mwamba. Wachimbaji mnataka nini? Mganyaro kwanza. Mnasema Mganyaro kwanza. Mnasemaje? Mganyaro kwanza. Elekezi baadaye, leta Mganyaro kwanza. Wachimbaji mnataka nini? Mganyaro kwanza. Mnasema
Ndugu Blasters maneno hayo akitoa majibu ya maana ya neno miganyaro. Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu yupo katika maonesho ya madini hapa viwanja vya Mkendo, mkoa wa Mara. Kwanza, mkuu wa mkoa wa Mara aliyatembelea mabanda mbalimbali yaliyozunguka katika umbo la mstatiri katika viwanja hivi, yakiwemo mabanda ya taasisi mbalimbali zikiwamo benki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu katika banda la Azania Benki. Azania Benki ni taasisi ya kifedha inayojihusisha katika kutoa elimu ya kifedha pamoja na mikopo mbalimbali. Sisi kama Azania Benki tuna mikopo mbalimbali ambayo tunatoa kwa wachimbaji moja moja wakiwa na leseni na pia wakiwa katika vikundi vyao tunatoa mikopo. Karibu sana.
Karibu sana mkuu wa mkoa. Kwa majina anaitwa Emmanuel Edward, ni meneja kutoka Tanzania Commercial Bank. Tuko Musoma, tuko Tarime na tuko Bunda. Pia sisi tunatoa mikopo kwa wafanyakazi, kwa wastaafu na pia wafanyabiashara wa aina mbalimbali kwenye madini, wanaouza na kununua na wanaochimba pia, ili mradi tu vigezo na masharti kuweza kuzingatiwa. Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana mheshimiwa. Mimi kwa majina naitwa Constancia Makale, ni meneja mahusiano upande wa madini kutoka makao makuu CRDB Bank. Karibu sana kwenye banda letu la maonyesho haya. Sisi kama benki kiongozi tunasapoti wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Na sisi tunatamani kabisa wale wachimbaji wote wadogo wafike level zile kama wachimbaji wakubwa. Tuko hapa kuwasapoti, tunaombeni ushirikiano wenu. Karibuni sana CRDB.
Mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na
Kisha burudani mbalimbali kuanza kuburudisha hadhara hii iliyofurika na kuvijaza viwanja hivi vya Mkendo. Haya yakiwa maneno ya mshairi Shomari Binda, beti zake zikiwa na vina na mizani iliyolala sambamba.
Nianze kwanza kwa dua alivyosema mkuu, Allahumma ya manani, walinde wachimbaji wetu, hasa Ekungumaini na wote mkoa Mara. Mola mwingi wa rehema, walinde wetu wachimbaji, wachimbe kwa usalama, wachimbe kwa umakini.
Wawe mabilionea alivyosema mkuu. Magorofa wayajenge, Mara yetu ipendeze. Allahumma ya Manani uwalinde wachimbaji. Nianze bismillahi kwa jina lake Manani. Pili ni salamu kwenu wadau wana madini. Tatu, karibuni Mara mjisikie salama. Anawaita Mtambi kuja kuwekeza Mara. Mkoa upo salama, hakuna tena mapanga. Mambo yanakwenda wima, mazuri tunayarenga. Madini iwe alama, pato mkoa kujenga. Anawaita Mtambi kuja kuwekeza Mara. Kinara kule Bariki mwaonyesha njia bora. Watu wabariki mje basi hata wengi wengi. Apolinari meneja, wewe na yo timu yako. Pongezi twawapatia kwa kazi ilotukuka. Shukrani katibu wa vijana. Anawaita Mtambi kuja kuwekeza Mara.
Bariki, mmeitwa hapa.
Waje mkuu. Maeneo mmetoa leseni kwenda vijana. Mahusiano kujenga, mgodi usivamiwe. CSR mwatoa, jamii mwaifikia. Anawaita Mtambi kuja kuwekeza Mara. Wabuhemba mko wapi kwa wachimbaji makini?
Buhemba mmeitwa mje hapa.
Baada ya mshairi huyu kugani shairi lake, beti zake zikiwa na vina na mizani iliyolala sambamba. Baada ya mshairi huyu kugani shairi lake, alikaribishwa kiongozi kutoka vyama mbadala hapa mkoani Mara, ACT Wazalendo, ambao walikuwa jirani naye. Huyu alikuwa ndugu Karume Mgunda. Alijongea jukwani ambapo aliyasema maneno mengi, kubwa akisisitiza wananchi kusikilizwa katika kero zao mbalimbali, akiomba wananchi wa mkoa wa Mara waviunge mkono vyama mbadala ili viweze kushika dola.
Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mara, meza kuu, washiriki wote wa kongamano hili, mimi kwa majina naitwa Karume Jeremia Mgunda. Mimi ni katibu wa ACT Wazalendo, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ninayewakilisha kanda ya Ziwa. Nimesimama hapa kutoa salamu za vyama mbadala, sio chama rafiki. Vyama mbadala ni vyama vinavyojipanga kushika dola. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2025. Nimesikia mwenzangu wa chama tawala analia kwamba mkuu wa mkoa wasaidie wapate viongozi, madiwani, wa bunge na kura za rais. Ninasema sisi ACT Wazalendo na vyama vingine tunasema wananchi tusaidieni tushike dola. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama umemsikiliza mwimbaji aliyetoka hapa, kijana bado mdogo, kapewa pesa nyingi, hajapewa kwa mapenzi, bali kapewa pesa zile kwa sababu alikuwa anawasilisha hisia za wachimbaji wadogo wadogo. Msije mkafikiri kulikuwa na ngonjera hapo, isipokuwa hisia zenu za kuteswa, hisia zenu za migodi kuuzwa, ndiyo mlitumia msanii kuziwakilisha kwa mkuu wa mkoa. Ndugu yangu mkuu wa mkoa ametembelea mabanda, nilikuwa naongozana naye, ametamka baadhi ya mambo yafuatayo. Haya mawe si huwa nayakanyaga kila siku nayapiga teke barabarani pale. Ina maana elimu ya madini haijafikia watu wa mkoa wa Mara. Kila kijiji unachokanyaga kina madini. Sasa tujiulize, Kama wachimbaji wametoka wilaya zote 8, majimbo 10, maisha tunayoishi ndio maisha haya aliyotupa Mwenyezi Mungu na madini yetu. Leo watu wa mkoa wa Mara wanaongoza kwa kuingia kwenye orodha ya TASAF. Namaliza. Orodha ya TASAF ina maana unatambulika kwenye kijiji, mkoa mpaka taifa. Sasa tunataka mabadiliko, nchi imeiva, twende 2025 ngoma inyanyuke. Asanteni sana. Ingawa ni chungu, nimezungumza kiaya cha mkoa wa Mara. Asanteni.
Fursa maalum kwa wote, wake kwa waume, nyanja za maendeleo pamoja tuzisukume.
Sauti yako ni muhimu, mzee, mtoto,
Uwe maskini sana, mlemavu, hata kijana, na ndio maana serikali leo inawalika nyinyi.
Katika kila mkoa zimetengwa wilaya mbili ili wote mshiriki ili swala kulijadili.
Katika kila wilaya vimetengwa vijiji vinne. Zipo sababu nyingi, tuambie zipi zingine?
Umaskini vita kuu yatupasa tuipigane.
Tuma maoni yako ili sote tungane. Ni nafasi kwako ujenge sura, sera, taifa, kwani umoja ni nguvu na ushindi ni maarifa.
Ni jukumu letu
wananchi wote, wewe na mimi,
na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Ni jukumu letu
wananchi wote, wewe na mimi,
na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Yeah, ndani ya Sound Crafters, Professor J, Mwana FA.
Mara baada ya kiongozi wa ACT kushuka katika jukwaa, alipewa nafasi kiongozi wa kina mama wachimba madini wadogo wadogo wanawake, ambapo yeye alitumia nafasi hii kutoa shukrani kwa serikali, huku akimshambulia kiongozi wa ACT Wazalendo kuwa hawana lolote lile na hawapasi kupewa nchi.
Wachimbaji safi, Mwanga wa Samia mupo? Niliyosimama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa Mwanga wa Samia, ni wachimbaji wanawake kutoka Butiama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nina shukrani yangu ya dhati kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kututambua sisi wanawake, tena bibibi Vikongo, kuweza kutupa leseni. Tunapata leseni Boemba, tunapata leseni pori ya Kigosi. Nina haki ya kumshukuru Ramoha wa mkoa wa Mara kuweza kuliona hiyo akatupa leseni, na ninashukuru mwana Ramoha wa Rusirombo kuliona hiyo akatupa leseni Mheshimiwa Jeremia. Nina haki ya kutoa shukrani yangu ya dhati kwa mama yetu mpendwa, mama yetu mpendwa, kura zake zinapita. Wapinzani hamuna nafasi hapa. Wakina mama, ninaomba kura zenyu mikono juu. Ninaomba tumpe mitano mbele. Mimi ninapoomba, zamani wanawake tulikuwa tunawasahaulika, ambaye hatukusoma. Serikali ilikuwa tutambue kutupa leseni, lakini kwa huyu mama wanawake tunapata leseni. Na wanawake ninaomba muunge vikundi mpate maleseni. Na maramu yetu ya mkoa unapopika ya kwamba wewe ni kikundi cha wanawake mnapata leseni, na vijana tunapata maleseni. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ninasema asante. Kura cha mama zinahesabika, hakuna atakayempinga mama. Mpinzani ulioongea hapa, nenda ujipange. Hatukijipanga ni bure tu. Kura tunampa mama, Mama Samia oye!
Mara baada ya tambo hizo za chama cha ACT Wazalendo na CCM hadharani, ikatolewa nafasi ya burudani, ambapo nafasi hii alipewa Malekela Mafwili ambaye kwa hakika aliimba vizuri huku akikonga nyoyo za wachimbaji madini wadogo wadogo.
Simama imara natumia changu kipaji, lengo ni kuelekea kucheza na miganyaro wote. Naongea na wachama, naongea na wasimamizi, hata mabosi wachukie, ila leo naweka wazi. Kwanza nianze na mgodi wa Nyandolwa, watu tunapiga kwa kuchimba hadi Mbowa, tupewe asilimia mnatulipa mnapotaka, na miganyaro ikitoka mwisho wa siku mnatukata. Mbunge bungeni,
Ruksa, ruksa kusogea mbele hapo MIGANYARO KWANZA.
Kulipana isini
Wote lakini usiokote.
tunakwepana na matusi, halafu mnaleta utani. Inachelewesha hela, Inachelewesha hela.
Wote sawa na makule.
Shida Shida unakwama wapi?
Unakwama wapi? Ofisi ni za kwenu, sasa
tukashtaki wapi? Na familia, naomba tuheshimiane, sio siku za malipo mpaka tukabane. Heshimu laki yako, si dharau mia yangu, hiyo ndio inafanya naishi Goma na familia yangu. Tunataka nini? MIGANYARO KWANZA, mnasema
Wote mnasemaje?
Shiga na mwime siyo mibaya, ila wachama na wasimamizi wengine na roho mbaya. Yani natafuta kazi unaniambia unibebe kwenye mgao, ndio utajua ulinibeba mgongo gani. Mgodi wa Mto John Bina aliuza, wachimbaji wote tukabaki kwenye giza. Chukua milioni 3 utajua tunapokwenda. Nchi ni yetu wote, ipo siku tunasalenda.
Baada ya burudani hii ndipo mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi, baba mwenye mkoa wake, alijongea jukwani, huku kando akisindikizwa na katibu tawala mkoa wa Mara ndugu Gerard Msabila Kusaya na wakuu wa wilaya kadhaa wa mkoa wa Mara akiwamo mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka.
Wa maonesho na kongamano hili, wadau wote wa maendeleo, wana Mara kwa ujumla, habari ya jioni. Wachimbaji mnasemaje? Sasa tunaongeza hapo na Mama Samia kwanza. Haya, haya. Haya, asante, asante. Ndugu washiriki, kwanza naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa wasaa huu siku ya leo kwa ajili ya tukio hili adhimu kwa mkoa wetu wa Mara. Tangu nimekuja kwenye mkoa wa Mara yapata takriban miezi 13 sasa. Mwanzoni nilikuwa nikijaribu kustadi huu mkoa ukoje, watu wakoje, maisha yakoje, raia wanaendaje. Kafika mahali nikauelewa mkoa. Sasa miongoni mwa vitu nilivyoviona Mara ni kwamba mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa yenye neema ya ajabu katika nchi ya Tanzania. Kwanza, una rasilimali za aina zote na mazingira mazuri kwa shughuli zote. Wanasema kwenye masuala ya uvuvi, ziwa tunalo. Ukisema utalii, Serengeti tunayo. Ukisema ufugaji, maeneo mazuri ya malisho na mifugo tunayo. Ukisema madini, tuna machimbo kila wilaya, machimbo ya dhahabu na machimbo ya madini mengine na mengine ambayo bado hata hayajafahamika. Nimeambiwa Butiama pale kuna sempo zilichukuliwa zikapelekwa Ujerumani, ndio wamerudisha, wanasema yale ni madini adimu sana duniani, wanataka kuja kuwekeza pale. Yapo madini ya aina mbalimbali kwenye mkoa wetu, lakini jambo jema zaidi ambalo naliona mimi ni wenyeji wa Mara. Wana Mara ni wachapakazi kweli kweli, jipigieni makofi. Kumekuwa na watu wanawatumia ndugu zangu hawa kisiasa, wengine wanapotosha potosha, wengine wanaongea wasivyovijua, wanachanganya vijana, sijui na wao hawajui. Sasa sisi hatutaki hayo maisha. Ni kama mkuu wenu wa mkoa, sitaki maisha hayo ya mapanga, sijui kukimbizana nani. Mimi nataka maisha ya hela bwana, tutafute hela. Mara tunasema ni mganyalo, hela ziende wapi kwanza? Hii mambo sijui ya nini, sijui pita wapi huku, mtu anakuja anaongeaongea anafanya nini, mambo ya hayo hatuna muda sisi. Twendeni tutafute hela. Kwa hiyo tunachofanya kama serikali sasa, kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo serikali imefanya tafiti kwenye mataifa mbalimbali ikaweka taratibu hizo, tunataka
Kwanza Kanali Mtambi aliwashukuru sana wachimbaji wadogo wadogo kwa kujitokeza katika shughuli hii, huku akieleza kwa kina namna alivyoweza kutatua changamoto kadhaa za wachimbaji wadogo wadogo kwa kipindi cha miezi 13 akiwa hapa mkuu wa mkoa wa mkoa wa Mara, na sasa akiwaambia wachimbaji hao Kuwa yeye ndiye mlezi wa wachimbaji wadogo wadogo wote, wasisite kumuona pale kunapokuwa na changamoto katika migawanyo yao ya miganyaro. Tamati, Kanali Mtambi alizitaja neema za mkoa wa Mara na mwisho kabisa alizindua kongamano la maonyesho haya.
I made it clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance. You watch every move I make. Don't give me time to breathe. There is something I cannot take. It's time for me to leave. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Natambua msikilizaji wangu utakuwa umejifunza mambo kadhaa katika makala haya. Kikubwa ni mahusiano mema baina ya serikali ya mkoa wa Mara na wananchi wake, huku vyama vya siasa vikialikwa na kushiriki katika shughuli za serikali chini ya serikali yao. Pia natambua utakuwa umepata msamiati mpya wa makala haya, neno mganyaro au miganyaro ikiwa wingi, kama lilivyotumika na wachimbaji wadogo wadogo wa madini katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa nchini Tanzania. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu miganyaro kwanza. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, na kutakia siku njema.